There is a say that says that don't judge a book by its cover. Guys, why am I saying that? Some of my friends that we were working with them in Gulf country, nilikuwa na waadvise, nilikuwa nawaambianga don't buy shamba online, usinunue shamba online guys. Na guess what? Hao wenye nilikuwa nawaambia msinunue shamba online, usijaribu kuuziwa shamba na mtu online, shamba yenye hauko kwa ground guys. Nimeshangaa kuona my best friend amepost, hata hakuniambia, amepost that alikoniwa, aliibiwa pesa yake. Sicheki hata simchekelei juu ile kitu kimefanya niweke hii video ni kwamba nilimuadvise, nilimwambia don't ever buy a land kwa online. You see guys, so sometimes don't judge a book by its cover. Maybe alinijudge kuona venye niko, anaona anashindwa, akashindwa, hii huyu naye anamwambia nini, aka nako ama hiki, whichever. But guys, sometimes learn to listen. Usinunue shamba online. We fanya kazi yako, eka pesa yako, enda ukatafute shamba. Ukishamaliza kazi yako, ukirudi nyumbani, enda tafuta shamba pole pole, pole pole. Hata hiyo pesa umepanga kununua shamba, weka mahali, isave mahali, utafute shamba pole pole. Guys, utapata shamba yenye haina hii maneno yenye iko inapatikana huko kwa mitandao guys. Hakuna shamba utauziwa online my friend na ikuwe ni shamba ya ukweli. Hata ikuwe inauzwa na nani. Hakuna siku. Hakuna siku. Lazima utaibiwa. Na mimi siombi mtu aibiwe. But mimi ile kitu ilinishangaza ni niliwaambia usinunue shamba online. Usiingie hizi machama ma merry-go-round zenye zina huku kwa online, usiingie hizo ma merry-go-round online kama hauko karibu guys. Niliona group ingine ya wanatoleana vitu, as in wanatoleana, wanafanya ni some like merry-go-round. Mnachanga pesa kiasi fulani, mnanunulia mtu vitu za nyumba, viti, hizo furnitures, viti, kitchen utensils, TV, yani vitu zote za nyumba watu wananunuliana vile niliona. Na nikaenda kwa comment section nikashangaa juu watu wote wa comment section wanasema wako interested, hawako hata Kenya. Hiyo kitu inafanyika Kenya na huyo mtu hayuko Kenya. Na wewe unaandika hapo uko interested, you want to join. Ai, nikashangaa. How can you join something that hauko kwa ground? Uko Gulf. Uko maybe umebakisha mwaka mmoja umalize contract ukuje nyumbani na una join kitu kama hiyo. Hiyo ni tamaa. Tamaa naye tamaa iliua fisi guys. Mbona una okay, hizo vitu unataka ukiona hizo ma big screens, ma flat screens za hizo TV unataka kufanya kitu kama hiyo. So kwa mind yako unafikiria ukianza kutoa pole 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 utakuja kupata vitu kama hizo. But guys, kitambo ifike ni wewe sasa, ni namba yako imefikiwa. Utakuwa umeibiwa. Utakuwa umeibiwa. Hata ukitumana, hata ufanye nini, as long as hauko, utakuwa umeibiwa. So guys, jifunze kufanya kitu ukiwa kwa ground. Usijifunze kufuata vitu zenye ziko kwa online. Unaanza, oh, I'm interested, I want to join, I want to join you people. Unawajoin kwenda wapi guys? Na hivyo tu ndio utakuja hapo kwa hii mtandao uanze kutuambia umepoteza pesa, uliibiwa, ulitumana pesa ya shamba, shamba uliona online, sijui kampuni zimetajwa hapa online guys. Ndio hata na shida kwa zinatokanga wapi? Utanunuaje kama mini shamba na kampuni uanze kuambiwa ati shamba shilingi 300,000, ati ulipe installments, ulipe kidogo kidogo, wewe utume elfu yako 100, uanze kupiga mahesabu umebakisha 200,000. Na hiyo ni pesa umetuma zimeenda kwa mfuko ya mtu guys. Watu wametajirika huku nje na hizi kudanganya watu. Hata hizi ma agents yenye watu wanapelekwa Canada, sijui wanapelekwa wapi? Ni maofisi gani zimefunguliwa, ngapi zimefunguliwa huku nini town zenye zinapeleka watu, na ni uongo mtupu, uongo kabisa. Wewe unadanganywa upelekwe Canada, unaanza kutoa. Niliona mwingine akiambia huyu msichana alikuwa na anasema anapeleka watu Canada. Huyu madamu fulani huyu simkumbuki jina. Ati nilienda kwa comment section yake nikashangaa guys. Na ni nyinyi tu wenye mko Gulf mnafuata vitu kama hizo. Ati Naweza anza, yani una comment pale kwa comment section, naweza anza kukulipa polepole ndio kitambo nimalize contract nikuje unipeleke Canada. Ulisikia wapi? Aki wewe uanze kutumana 50,000 yako kwa akaunti yenye hata uelewi, hata ujui. Urudi tena ufanye fanye tu kazi yako tu, urudi tena utumane pesa ingine kwa mtu mwenye hata ujui guys. Hiyo hapana, hiyo hapana. So guys, usifanye vitu kama hizo. We fanya pesa yako, kuja fanya vitu zako guys. Kila mtu mimi nawatakia mazuri. Siwezi furahia ukikuja hapa uanze kupiga nduru ukisema oh niliibiwa, oh sijui nani aliniibia, kampuni fulani sijui iko inajiita hivi na hivi na hivi. Hizo majina hata wakati utakuwa unazitamka, wakati wewe unatuma hiyo pesa yako ndio unaona ni kampuni. Lakini wakati nakuibia, hautakumbuka kama ilikuwa kampuni. Hiyo jina utaitaja na hakuna mtu hata atakuwa anaijua. Ni wewe utakuwa unaijua tu peke yako. So guys, be careful, be careful. Na I'm always say be careful with your money. Be careful na ile pesa yako unaifanyia kazi, unaiswetia guys. Usifanye mtu acheze na pesa yako. Mtu afungue kampuni yake fake ya ku agent ya kupeleka sijui watu sijui wapi kupeleka wapi. And wewe uko hapo, uko maybe uko Saudi Arabia, uko wapi? Unatamani kuenda mbali, unatamani kuenda kufanya nchi nyingine, maybe mshahara mahali huko ni kidogo, huko kwingine ni find another means. Usifanye vitu hivyo hivyo ati kwanza kutumatuma pesa online. Usifanye kitu kama hiyo. Juu utaenda hapo kukoniwa na itakuwa mbaya guys. So guys, be careful. Bye.